Naam, katika matukio barani Afrika leo hii jicho letu na kupelekea kule nchini Kenya ambako wanaelekea kabisa Agasti katika uchaguzi mkuu kule Kenya mwaka 2022. Hapo inatakiwa uweze kumfahamu mgombea mwenza wa William Ruto ambaye ni mbunge wa Mathira Rigathi, huyo ni Gachagua. Hivyo naibu wa urais nchini Kenya na mgombea wa urais kupitia muungano wa Kenya Kwanza William Samoei Ruto ameweza kumtangaza mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kuwa mgombea wake mwenza katika uchaguzi wa mwaka 2022. Jina la Gachagua kama mtu atakayemsaidia William Ruto iwapo ataibuka mshindi katika uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Agasti linamaliza uvumi ambao umekuwepo kwa muda mrefu miongoni mwa Wakenya. Akimtaja naibu wake siku ya Jumapili, Dr. Ruto alisema kuwa Kenya Kwanza iliyoainisha ajenda ya vyama tofauti ili kufikia mpango wa kiuchumi wa Kenya Kwanza baada ya mkutano wa saa 17. Kutajwa kwa Bwana Gachagua kama mtu atakayechukua nafasi ya Dr. Ruto iwapo atashinda uchaguzi wa urais wa Agosti tarehe 9 kunahitimisha mchezo wa kubahatisha ambao umedumu kwa miezi kadhaa. Siku ya Jumamosi kuliweza kufichuliwa kwa mgombea mwenza wa Dr. Ruto kulikaribia kukumbwa na ripoti za mzozo mkubwa katika National Report. Kufikia saa 11:30 siku ya Jumamosi, wabunge wanaoegemea upande wa Dr. Ruto waliripotiwa kugawanyika kuhusu chaguo la seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki na Bwana Gachagua. Walikuwa wakiwaniwa kwa mgombea mwenza wa Kenya Kwanza ni dhidi ya Nyoro Wahome Aris, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Saa 11 jioni Profesa Kindiki na Bwana Gachagua walitoka nje ya mkutano huo wakionyesha uwezekano wa kutokea mzozo. Hata hivyo, walirejea tena katika makazi ya Dr. Ruto Karen baadaye. Duru ziliambia gazeti la National siku ya Jumapili kwamba wakati ambapo Ruto hakuwa na shaka kumtangaza Bwana Gachagua, wabunge wengi wa eneo la Mlima Kenya walikuwa wakimpigia debe Profesa Kindiki. Pia kulikuwa na viongozi mbadala walioteuliwa ili kupunguza joto hilo la kisiasa. Lakini je, Rigathi Gachagua ni nani? Rigathi Gachagua alizaliwa mwaka 1952 na ni ndugu ya aliyekuwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua. Kiongozi huyo alisomea katika shule ya msingi ya Kibiruini kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Kianyaga Secondary School. Ana miliki shahada ya sanaa na ile ya sayansi ya kisiasa pamoja na ile ya fasihi kutoka chuo kikuu cha Nairobi ambapo alisoma kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1988. Baada ya kumaliza chuo kikuu alijiunga na taasisi ya mafunzo ya polisi mwaka 1990. Na jinsi miungano ya kisiasa inavyoundwa kupitia makabila badala ya sera Kenya. Katika uchaguzi wa Kenya 2022, William Ruto amesema handshake ilikuwa na utapeli na ukora mwingi. Alifanya kozi ya utawala wa umma katika Chuo cha umma cha Kenya Secondary School of Government kati ya mwaka 1999 na 2000, na mapema alifanya kazi katika ofisi ya rais kama cadet katika afisa ya mkuu wa wilaya 1990. Baadaye alipanda ngazi na kuwa msaidizi mkuu wa waziri wa masuala ya umma mwaka 1991. Vile vile alihudumu kuwa afisa mkuu wa wilaya huko Ngalua wilayani Laikipia kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 1999. Pia alihudumu kwa msaidizi wa Uhuru Kenyatta wakati alipokuwa waziri wa serikali za mitaa. Na kwa kipindi cha miaka 4 kati ya 2022 na 2026, Bwana Rigathi Gachagua alikuwa msaidizi binafsi wa Rais Uhuru Kenyatta. Akiwa mgombea wa chama cha KANU 2020, Bwana Kenyatta alisafiri na Bwana Gachagua nchi nzima akifanya kampeni yake ya urais. Hivyo tumeweza kuona historia fupi kabisa yake Bwana Gachagua ambaye katika kupitia pitia ni alizaliwa mwaka 1952 na pia ni ndugu ya aliyekuwa gavana wa Nyeri Nderitu. Huyo ni Gachagua Nyeri, gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua. Hivyo alikuwa ni kiongozi huyo aliyesomea katika shule ya msingi ya Kibiruini kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Kianyanga Secondary School. Hivyo anamiliki shahada ya sanaa na ile ya sayansi ya kisiasa pamoja na ile ya fasihi kutoka chuo kikuu cha Nairobi ambako alisomea kati ya mwaka 1985 na hadi mwaka 1988. Hivyo baada ya kumaliza chuo kikuu alijiunga na taasisi ya mafunzo ya polisi mwaka 1990. Hivyo katika uchaguzi mkuu Kenya 2022, mfahamu mgombea mwenza William Ruto, huyo ni mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Hiyo ni naibu wa rais nchini Kenya na mgombea wa urais kupitia muungano wa Kenya Kwanza William Samoei Ruto ameweza kumtangaza rasmi kabisa mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kuwa mgombea wake mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, ambalo jina la Gachagua kama mtu atakayemsaidia William Ruto iwapo ataibuka kuwa mshindi katika uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Agosti linamaliza uvumi ambao ulikuwepo kwa muda mrefu miongoni mwa Wakenya walio wengi.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.